Shalom, shalom mpendwa mtazamaji wa The Heaven Eye Ministry, na hii ni The Heaven Eye Ministry, na leo ni siku nyingine uko na mimi mpakwa mafuta wa Bwana Prophet Boniface A. Mwambyalo. Mpendwa, na matumaini yangu uko salama kabisa na Mungu anakupa afya njema, na ni jambo jema kumshukuru Mungu kama kweli u mzima wa afya. Ni shukrani za pekee kumshukuru Mungu, kwa maana bila Mungu sisi si kitu kabisa mahali hapa na sehemu yoyote ile ambayo unanitazama kupitia The Heaven Eye Ministry. Leo tunaenda kusoma somo jipya kabisa mpendwa mtazamaji. Leo somo letu linasema nuru gizani. Unaweza ukaandika, ukachukua peni na daftari ukaandika somo letu la leo linaitwa nuru gizani. Nini maana ya nuru gizani? Nitakueleza. Wacha tumtangulize Bwana kwanza kabla tujaendelea. Ni kawaida yetu wapendwa wanaotazama The Heaven Eye, nafanya maombi ya kumshukuru Mungu na kumkabidhisha kipindi chetu, kwa maana kuna watu wengine unakuwa wana msongo wa mawazo, wana mapepo mabaya yanafanya wasielewe neno la Mungu, lakini kupitia The Heaven Eye, mpako wa mafuta wa Bwana, ninakukaribisha kupitia neno la Mungu na kupitia maombi takatifu, kwa maana alichonikabidhi Bwana ni kitakatifu na wewe unaenda kupokea kitu kitakatifu. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe kila siku na kila muda, kwa maana wewe ufalme wako ni wa ajabu. Shalom ajile, sisi ni wanao siku zote. Umezidi kutupa zawadi na kutupendelea pumzi ya kila siku, kwa maana kuna wengine Baba tunavyozungumza hivi hawapo tena duniani. Baba, kuna wengine hivi ninavyozungumza kwa upendeleo ulionipa pumzi. Kwa nini sikushukuru Jehova? Maana kuna wenzangu kama mimi wapo hospitalini hivi sasa wamelala, hawajaiona siku ya leo kabisa, wanaumwa, wametundikiwa madrip, lakini kupitia The Heaven Eye naomba Mungu ukawaponye na kuwafungua, kuwapa wepesi wa kuwapa afya njema. Leo Bwana tunaenda kufungua kipindi kipya na somo jipya kabisa linaloitwa Nuru Gizani. Naomba Bwana ukawafungue na kuwapa nuru njema hawa walioko gizani. Nini maana yake? Wataenda kuangalia ufalme wako na maana ya neno ya nuru gizani. Mfungue mtoto huyu akaweze kuelewa somo hili katika jina la Yesu. Bwana, tunakukabidhi somo hili likawe mikononi pako kwetu mimi na huyu anayenitazama, ikawe njema zaidi na kumfunulia akaona nuru yako ya kweli, ambapo kama kweli yuko gizani basi akaione nuru katika jina la Yesu. Naomba na kushukuru, amen. Mpendwa mtazamaji wa The Heaven Eye, hii ni The Heaven Eye. Kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba somo letu linaitwa nuru gizani. Tunaposema nuru gizani maana yake nini? Nuru gizani ni kwamba kuna sehemu kuna giza lakini kuna nuru. Unapataje nuru ungali gizani? Mpendwa unayenitazama, labda kuna mtu hapa ananitazama, anaumwa, amejiona yeye si mtu wa kupona tena. Mpendwa, na kuhakikishia, ukimtegemea Mungu, ukimtegemea Yesu kwenye maisha yako, hapo ulipo gizani, Mungu anaona, anakumulika, anakutazama kwa taa yake ya uzima wa milele. Kama ulikuwa umekosa ajira, umejikatia tamaa, unaona bora mimi nifariki, nikatie tamaa ya maisha. Mpendwa, ukimtegemea Mungu upo kwenye nuru njema. Leo nitaenda kuwafundisha somo hili, kwa maana watu wengi hawajui kama wanapata nuru wakimtegemea Mungu ingali wapo gizani. Twende tukasome Zaburi 112 sura ya 4. Zaburi 112 mstari wa 4. Anasema ya kwamba nuru huwazukia wenye adili gizani. Nuru huwazukia wenye adili gizani.
Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wewe ambaye unamtegemea Mungu, ingali kuna watu wanakusengenya, wanasema wewe ni mlokole wa aina gani? Labda wewe utajifanya mlokole, wewe ni nani? Achana nao, lakini Mungu anamulika nuru kwako ya uzima wa milele. Kuna watu wanakucheka ukisaidia watu, wanaona unachokifanya unakosea, wanaona wewe unajipendekeza, ingali Mungu anaona huo msaada wako kwa hao watu. Hiyo nuru iliyoko gizani Mungu anaimulika. Iko siku watajionea ukionekana mbele ya malango ya Mungu. Twende tukasome Zaburi 139 mstari wa 12. Zaburi 139 mstari wa 12. Anasema ya kwamba yule amtegemeaye Bwana, yule amchaye Mungu kwa kweli, usiogope kwa yale unayoyapitia, ingali mkabidhi Mungu, usichoke. Anasema ya kwamba kwenye Zaburi 139 mstari wa 12, giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawasawa. Haijalishi mpendwa, mangapi unapitia, mangapi, bali unamcha Mungu kweli. Mkabidhi Bwana Yesu Kristo maisha yako, kwa maana yeye ndiyo Mwokozi na mtetezi wa dhambi zetu. Haijalishi wanakusengenya wangapi, mpendwa, anasema ya kwamba giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Usiku, haijalishi usiku wachawi wanakuwangia kiasi gani, wanakuloga kiasi gani, lakini hauteteleki, bali unamshika Mungu, unamshika Yesu. Lakini leo mpendwa unayetazama The Heaven Eye, Mungu anasema haijalishi, hacha wakuseme, wakunene mabaya, wakusengenye. Yesu anasikia, anaona. Mungu anaona. Anasema ya kwamba haijalishi, yani wewe unayemcha Mungu, giza nalo halikufichi kitu. Giza halikufichi kitu, kwa maana nuru ipo gizani, kwa maana Mungu anakuona wewe unayemcha Mungu. Ukiacha kumcha Mungu, bado Mungu anakuona. Hata ujifiche, acha kutenda mabaya. Kama unamtendea mtu mabaya, bali na wewe Mungu anakuona. Mungu anakuonaje? Anasema ya kwamba giza nalo halikufichi kitu. Unaweza kawa sasa hivi unajifanya mjanja, wewe unayetazama The Heaven Eye, unaloga usiku wa manane, unajiona huonekani, unajiona mimi hawanioni. Mungu anakuona. Mungu anakutazama. Anasema ya kwamba giza nalo halikufichi kitu mpendwa, bali usiku huangaza kama mchana, na giza na mwanga kwako ni sawasawa tu. Kwa Mungu wewe si kitu. Mpendwa, acha kuiba usiku, acha kutenda mabaya kwa kujificha, acha anasa, acha umaraya, acha tabia ambazo hazimpendezi Mungu, kwa maana muda wote anakutazama. Mpendwa, ikumbuke ya kwamba wewe unayefanya siri tabia zako za kishenzi, unafanya uasherati mbele ya Mungu, unaonekana, hujifichi chochote. Mpendwa, wewe unayesengenywa kwa ajili unamtukuza Mungu, watu wanakunena mabaya, Mungu anaona. Ingali uko gizani, usikate tamaa kwa mapito unayopitia. Mungu anakuona. Na wewe ambaye leo uko kumnyanyasa mume wako, unamtendea ulogi, unamwekea madawa asifanye kazi, asifanye chochote, asikumbuke ndugu zake, jamaa zake, Mungu anakuona, kwa maana mchana yako usiku yako kwa Mungu ni sawasawa tu na mchana na usiku. Twende tukatazame Luka 22 mstari wa 24 mpaka 32. Nitaenda kusoma.
Maana Mungu anavyoeleza maandiko matakatifu anasema ya kwamba yakatokea mashindano kati yao kwamba ni nani aliyehesabiwa kuwa mkubwa. 25 Akawaambia, wafalme wa mataifa hutawala na wenye mamlaka juu yao huitwa wewe hafadhali. Lakini 26 akasema, lakini kwenu ninyi sivyo, bali aliye mkubwa kwenu na awe kama aliye mdogo, na wenye kuongeza kama yule atumikaye. 27 Maana aliye mkubwa ni yupi? Ni nani anahesabiwa kuwa mkubwa? Mungu hachagui, uwe mdogo uwe mkubwa, wote ni sawa. Kwa maana amchaye Mungu kweli, alitajaye jina la Yesu kweli, huyo atakuwa mwana wa Mungu. Haijalishi baba, wewe ni kijana, wewe ni mzee, kama humchi Mungu kweli, wewe si lolote. Ukubwa wako kwa Mungu hauhesabiwi. Anasema tena, akawaambia wafalme, mataifa, watawala na wenye mamlaka juu ya huitwa fadhili, lakini kwenu ninyi sivyo, bali aliye mkubwa kwenu na awe kama aliye mdogo, bali aliye mkubwa kwenu awe kama mdogo. Kwa maana nini? Kwamba ajikwezae hushushwa na ajishushaye hufanyaje? Hukwezwa, yani hupandishwa na Mungu. Kwa maana usijifanye mkubwa, heshimu wakubwa na wadogo. Wewe unayenitazama, maana yake nini? Andiko letu linasema nuru gizani, nuru gizani. Kwa maana ukisoma habari za Yesu Kristo, maana Yesu alikuwa ni mtoto mdogo, walikuwepo wafalme wakina Herode, walikuwa wamekaa na ufalme wanajitutumua, lakini Mungu alishusha mtoto mdogo. Walisikia habari za mtoto Yesu, walichanganikiwa. Kwa maana nini? Yesu nyota yake ilionekana kwa Mungu kwamba yeye ndiye mkombozi, ingali kulikuwa na wakubwa wafalme wa kina Herode. Maana yake nini? Kwamba wewe uliye mkubwa usijifanye mkubwa, kwa maana Mungu haangalii ukubwa wako, Mungu anaangalia kilichopo ndani yako. Unamcha kweli? Unamtangaza kweli? Mpendwa, kumbuka nuru gizani, Mungu anamulika kokote pale ulipo. Anaendelea kusema, maana aliye mkubwa ni yupi? Anauliza, maana haijalishi, maana wote ni wake. Mungu haangalii cheo chako, Mungu haangalii wazifa wako. Maana aliye mkubwa ni yupi? Na yeye aketie chakulani au yule atumikaye? Aliuliza, siye yule aketie chakulani, lakini mimi kati yenu ni kama atumikaye. Kwa maana nini? Mungu anatulinda, Mungu anatujali, Mungu anaona yale unayoyapitia. Mpendwa, mtegemee Mungu, usiwategemee wanadamu. Pengine mwanadamu alikuambia twende kwa mganga wa kienyeji utapata nuru iliyo njema, lakini uliingia huko mpendwa, unakuta kizazi chako kinakufa, ndugu zako wanakufa. Ulitegemea utasaidia ndugu, wewe kwenda huko unaua ndugu zako. Badala ya kuwa kwenye nuru njema, unaingia kwenye giza nene, giza ambalo hata tochi yenyewe haitoi mwanga. Kwa maana nini? Unajikuta unalia usiku kucha, kwa maana umepotea katika giza nene. Lakini Mungu wetu, ukiwa unamtegemea yeye, anaona kwamba wewe ulioko kwenye giza, anakuwekea mwanga, anakuona, haijalishi upo kwenye giza la kiasi gani. Mpendwa, mtegemee Mungu. Anasema ya kwamba mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na kuketi katika viti vya enzi, huku mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Akisema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi mpate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Maana yake nini? Mpendwa, kama ulikuwa unafanya dhambi, utakapookoka na wewe waimarishe ndugu zako, imani yako Mungu anaiona. Imani Imani ni nini? Imani inahitaji matendo. Matendo yako ni kumcha Mungu kweli, kumtangaza Mungu, kutaja jina la Yesu kila mahali. Unapopitia magumu, haijalishi aina gani, upo kwenye giza la aina gani, mpendwa, Mungu anaweka nuru. Na wewe ambaye leo kama nilivyosema mwanzo, unawavunja watu moyo, unawaambia hakuna Mungu, Mungu anakuona. Mpendwa, Mungu hashindwi na kitu. Nuru gizani, nuru gizani inaonekana kwa Mungu. Mimi na wewe kwenye macho ya kawaida tunaliona giza, tunaona mchana, tunahesabu nyakati kwa macho yetu ya nyama, lakini macho ya kiroho ya Mungu wa kweli anaona mchana, anaona usiku, hakuna tofauti. Mpendwa, wewe unayejidanganya, unaiba mke wa mtu leo, unajifungia naye ndani. Mpendwa, Mungu anakuona kwa maana upo kwenye giza lenye nuru gizani. Wewe ambaye upo sasa hivi unawaza kumloga ndugu yako asifanikiwe, Mungu anakuona kwa maana nuru gizani inamulikwa na Mungu wetu aliye hai. Wewe ambaye umekata tamaa, unasema Mungu hanikumbuki, Mungu mimi sipati kula, wengine kwa nini wana majumba? Mungu anakuona. Imani yako iweke sawa sawa, usiwe wa vuguvugu, kuwa wa moto, kuwa wa baridi haitakiwi. Ukitaka kumfata Mungu kama ni moto, kuwa wa moto. Kama umeamua kuwa wa baridi, Mungu anakuona. Mpendwa, Mungu hashindwi na kitu. Mtegemee Mungu, taja jina la Yesu mara kwa mara, kwa maana Mungu pekee ndio muweza wa kila jambo. Utapona magonjwa yako, utapona matatizo yako, kwa maana utalitegemea jina la mwanawe Yesu Kristo. Wapendwa, tufikie mwisho wa somo letu la nuru gizani. Kama leo upo gizani mpendwa, ulikuwa hujaona nuru kwenye maisha yako, na kuambia kupitia The Heaven Eye, Mungu anamulika nuru pale ulipo. Kama mpendwa ulivunjwa moyo na wapendwa watesi wako walikutupia magonjwa yasiyopona, leo kupitia The Heaven Eye unamulikiwa nuru njema na Mungu kupitia jina la Yesu Kristo unaenda kuona ufalme wa Mungu na unapona. Na kama uliambiwa wewe umelogwa, huwezi kupata ajira kwa usomi ulionao, na kuambia leo Mungu anaenda kumulika nuru kwenye maisha yako, kwenye ukoo wako, pale palipokuwa pamesemewa maneno ya laana, kupitia jina la Yesu Mungu anaenda kushusha nuru iliyo njema kutoa gizani. Kama ulikuwa gizani, unaenda kuonekana mpendwa, kupitia jina la Yesu. Nakemea na kutoa miagano mibaya katika familia au koo, naenda kuitoa yote kupitia jina la Yesu. Nasema leo, wewe ambaye ulifichwa gizani kwa washirikina, leo unaenda kuonekana kupitia jina la Yesu, kupitia mpako wa mafuta wa Bwana Boniface A Mwambyalo, kupitia The Heaven Eye, leo unaenda kuponwa. Naenda kukuponya, naenda kukufungulia, unaonekana leo katika tochi na jicho la Mungu. Kupitia The Heaven Eye inaenda kukuonesha wewe unaonekana leo katika jina la Yesu. Onekana leo. Twende tukamshukuru Mungu kwa somo letu la leo. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Jehova Shalma, tazama binti yako, kijana wako huyu wa kiume, mama huyu, bibi huyu, mjomba, shangazi huyu anayetazama The Heaven Eye, alikuwa yupo gizani. Jehova, leo mmulikie taa ya kumuona muda wote, mpe faraja ya amani. Pengine ndoa yake ina masimango, manyanyaso, mateso, hakuna furaha kwenye ndoa hii. Leo Mungu anaenda kumulika nuru ndani yenu, mnaenda kutoa mifaraka mibaya ya ndoa yenu. Pengine huyu kijana amekata tamaa na magonjwa yanamsumbua, kila akienda hospitali ugonjwa huonekani, lakini Mungu nenda kaonesha ugonjwa huo na kuponya katika jina la Yesu. Tazama, familia hii haijawahi kupata mtoto, hawajawahi kuona chochote kuhusiana na ndoa hii wanaoishi, lakini leo Bwana kamulike, kawape nuru iliyo njema, wakapate kuona watoto Wengi na kuzaa wakazaliani kama ulivyoagiza kwenye maandiko, tuende tukazaliane tuijaze dunia. Baba, tazama huyu kijana amejikatia tamaa, hapendwi na wanawake, anaonekana sio mwanaume. Kampe mke mwema na mke ambaye ataishi naye kuzeeka naye. Mmulike kijana huyu Bwana, wamulike hawa wanaonisikiliza Bwana, wape kile wanachokihitaji kwenye mioyo yao. Tazama huyu haonekani mtu kwenye ofisi yake, hathaminiwi ofisini kwake. Kupitia jina la Yesu, ofisi inaenda kutambua mchango wake, ofisi inaenda kutambua thamani yake leo kupitia The Heaven Eye. Bwana, na imani unaonesha nuru kwa mtu huyu anayetazama The Heaven Eye. Kama kweli unaamini Mungu anaweza, wewe unayenitazama sema amen.